Mjadala umekuwa mjadala na mengi yamezidi kuibuka hasa katika mitandao huko, na hiyo ni mara baada ya wachezaji wa klabu ya Simba pamoja na Yanga kwa maana ya Clatous Chota Chama wa Simba, lakini pia Aziz KI wa klabu ya Yanga kufungiwa mechi 3 na faini ya shilingi 500,000 kila mmoja, na hiyo ni mara baada ya wao kutuhumiwa kukataa kupeana mikono na wachezaji wenzao katika mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo iliyokutanisha klabu ya Simba pamoja na Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii inakuja mara baada ya kamati ambayo inasimamia masuala ya maadili ile ya TFF kutoa taarifa za kuwa imewapa adhabu hizo wachezaji hawa. Sasa kila mmoja amesema lake, wengine wakisema kuwa ni adhabu ambazo hazikupaswa, ni kanuni ambazo hazifai, lakini wengine wakizitetea. Nikipita katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa kwake Shaffi Dauda anasema mjadala wa adhabu na kanuni umekuwa ni mkubwa sana, na kila mtu aliyechangia binafsi naona amechangia vyema tu, ila naomba tena nitie neno. Kila kitu wanachokifanya Ulaya lazima na sisi tukifanye au tuige? Majibu baki nayo. Wao ni binadamu kama sisi, wana mifumo yao na utaratibu wao ambao wamejiwekea, sio lazima tufanane nao. Ulaya kusalimiana sio lazima, ila Afrika ni utamaduni. Salimia jirani au mwenzako, kwa kuwa tunaamini huo ni uungwana mkubwa sana. Lakini Ulaya kusalimia sio kigezo cha heshima. Je, ni lazima kuwaiga? Wanawaga wazazi na watoto pamoja, ni lazima kuwaiga? Anauliza Shaffi Dauda. Mfano Ulaya wamepitisha baadhi ya sheria za uhuru uliopitiliza ambao wapo huru kufanya mambo yao hata faragha, lakini kwetu kisheria na utamaduni hatukubaliani navyo. Ina maana kila kitu tuwaige? Mpira wa miguu au taasisi zozote kuna laws and bylaws. Ni sawa na kusema sheria za kimataifa na sheria za nchi husika. Sio lazima tufanane kwa kila kitu, kwa kuwa kila nchi au taasisi ina utaratibu wake ambao haufanani na wengine. Kanuni na sheria za ligi kuu zilizotungwa na wadau wakiwemo klabu, kama hawakuzingatia ni makosa TFF au bodi. Kama hawakuchambua ni makosa ya TFF au bodi? Jibu ni hapana. Sasa nini kifanyike? Njia ipo wazi, ni kureview sheria ambapo utaratibu upo wazi. Very simple. Hatupaswi kuishi kwa kuwa magharibi wanafanya na sisi tuige. Kuigaiga, ipo siku tutahamasishana kuiga visivyoigika. Tuna sheria na kanuni zetu, kama zinatuumiza kuna namna ya kufanya, kwa kuwa milango ipo wazi, kwa kuwa ni makubaliano. Common sense is uncommon by the way. Halafu akamaliza kwa kusema Digala, yani ye mwenyewe hujiita Digala. Wewe binafsi una mtazamo gani kuhusiana na hiki? Kwa sababu mechi ya leo Clatous Chota Chama hatocheza na kuna mechi nyingine mbili pia hatocheza. Lakini pia kwa wengine wanasema Aziz Ki, huyo hata asipocheza sawa tu, wapo watakaocheza. Wewe mtazamo wako ni upi na uko upande gani?